Ebana, ipo video ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram ikimwonyesha star wa muziki wa hip hop kutoka nchini kwetu Tanzania, si mwingine ni The Rhymes of Magic Attraction, wengi wao tunapenda kumuita Roma. Ebana, Roma this time yuko huko nchini Marekani, lakini harakati zake za muziki zimejikita sana au maudhui ya muziki wake yamejikita sana kuizungumzia au kuzungumzia maisha halisi ya Watanzania. As long as yeye mwenyewe ni Mtanzania, lakini yupo kule tu Marekani kwa muda fulani ambao yeye ameishi huko mpaka hivi sasa, sio case. Yeye anafanya maudhui yake ya muziki na kazi kubwa ya muziki ambayo anafanya umejikita zaidi kuwanufaisha Wabongo au Watanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kipo kionjo ambacho amekiachia, anasema kwamba huu wimbo pia utapatikana kwenye albamu yake ambayo inaitwa Nipeni Maua Yangu, albamu ambayo anatarajia kuiachia mwaka huu huu. Sasa kupitia Instagram ipo hii video ambayo inatembea, lakini amesindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Juzi dada mmoja alinitafuta na kunieleza changamoto anazopitia kwenye ndoa yake, ya kwamba mume wake wa ndoa ametelekeza familia na amefungiwa na mwanamke mwingine somewhere. Hatumi matumizi wala hajui watoto wanaendeleaje. Niliumia sana, nikamshauri mengi dada huyu, lakini yeye akanijibu mimi namuachia Mungu. Boom! Nikapata idea niandike wimbo niuite MI NAMUACHIA MUNGU. Nimerekodi jana na mimi nimeamua ku-deal na mwanamke aliyemfungia mume wake. Labda tu aamue kuwa sikio la kufa huko aliko. Inaitwa Namuachia Mungu, itakuwepo kwenye albamu yangu Nipeni Maua Yangu. The album is coming 2023. Bana, hivi ndivyo ambavyo ameandika Romazimbabwe au Roma Mkatoliki, wengi watu wanapenda kumuita hivyo. Lakini humo ndani bana kuna baadhi ya lines amegusia mpaka masuala mazima ya kimungu au masuala mazima ya dini. Imetajwa humo novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia, na hapa namuona Rapture amekuja amecomment kwamba novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia, afu akaweka na emoji ya kucheka na nini. Lakini Roma amekuja amemjibu, amemwambia kwamba haiongopi ile kakaangu, kwa maana kwamba jinsi gani mwanetu mbali tu na kufanya muziki, lakini pia hata masuala ya kidini, masuala ya Biblia, masuala ya kumtukuza Mwenyezi Mungu pia yako na yeye tu siku zote za maisha yake. That's why ameweza hata kuandika hivyo. Bana, Roma anashinda tena kwa mara nyingine katika kuitumikia jamii kwenye sanaa yake ya muziki, lakini pia katika kubeba tu maudhui ambayo yanatija kwenye jamii ambayo yeye mwenyewe anatokea. Kwa maana ya kwamba maudhui ya wimbo huu kwanza yamelenga kukosoa, lakini pia kurekebisha jamii ambayo yeye mwenyewe anatokea. Na maana yule mdada ni Mtanzania, Roma ni Mtanzania pia. So kutunga wimbo ule kutokana na idea ambayo ni malalamiko ya mtu fulani, ni jinsi gani tu mwanamuziki ambapo anaamua kutumia kazi yake ya fasihi kuirepresent jamii, lakini kuikosoa na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Chanzo cha idea kama nilivyokuambia ni mwanamke mmoja kutoka Dar ambaye ameachiwa familia, ametelekezewa familia na mumewe, afu mumewe ameenda kufungiwa na mtu mwingine. Nini comment yako kufuatia mkasa huu ambao Roma amegeuza kuwa wimbo na amepata tu wimbo mzuri ambao utakuwepo pia kwenye albamu yake ambayo inatarajiwa kutoka this year, kwa maana ya kwamba mwaka huu 2023, albamu itaitwa Nipeni Maua Yangu. This is how we talk music and this is VOTNT ya VOT Media. My name is Mausha Prasa. Got Business sisi kupitia Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media. YouTube pale ni VOT Media. Subscribe, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, afu wenzetu sawa tu kinyamwe zamani aje. Bye bye.
Hakuna tuzo ushindi kwa kuvunja ndoa za watu, yani mtu ashinde magimbi na unajua na watoto watatu. Kushangaa una furaha, watoto wa mwenzio analala njaa, na unapata usingizi juu ya kifua cha huyo jamaa, na una share uone kinyaa, kifua changu hakina friji, leo unautangazia mtaa, mwana umemrogea Rufiji, na unatamba unajiona gwiji, kumbe mshamba tu eli jiji, unadanga tamaa imezidi, utasanda tunakuahidi. Hakuna marefu sio na mwisho, uendelea kujiona mafia. Mwenzio anafunga novena Mtakatifu Rita Kashi, haiongopi ile kata mjibu itamtoa hizi tabu. Umeinuliwa macho matatu, mwenzio ana kiswaswali yake navyumia itakutesa hadi kizazi. Una share na huyo baria, mwisho walete maradhi. Na fair, mfungulie mshikaji arudi kwake, familia inamhitaji, please nusuru ndoa yake.
Mimi namwachia Mungu. Mimi namwachia Mungu. Hey.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, Neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi wajumbe. Wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.